Yaani leo kufa.
Shani, tafadhali usiniue. Usiniue Shani. Lakini Shani, mimi nimefanya kosa.
Mwanaume usikii kabisa. Mwanaume gani asiyeelewa? Kila siku nakuelekeza wewe ambaye uelewi. Leo nakuua.
Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu. Moyo wenye tamaa unaponza akili na mwili.
Baba.
Moyo wenye tamaa unaponza akili na mwili. Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, sio siri linanipa tabu.
Ha? Sarwat. Sari mwanangu. Tunakutafuta mji mzima na mamako. Mji mzima tumezunguka kutafuta wetu kila kona.
Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu ni urithi toka kwa mababu.
Hatukuoni Sarwat. Ulikuwa umeenda wapi? Mbona unataka kutua na pressure mwanangu wewe? Mbona unataka kutoa roho sisi? Yaani tumezunguka mpaka mamako sijui hata kama tungekukosa leo hapa, sijui kama mamako hata angekula chakula. Anakaa na kufikiria tu wewe, tunaenda huku, tunaenda huku. Sarwat mwanangu, kweli? Kweli mwanangu. Yaani mamako mwenyewe mama nani? Unaona? Sasa Shani na wewe umeenda wapi? Yaani tumempata mtoto alafu na wewe umeondoka na sijui umeelekea wapi. Shani sasa hivi kweli haya mambo gani? Kwa hiyo tumempata mtoto tuanze kumtafuta mama sasa. Mbona unataka kunichanganya nyinyi? Mbona unataka kunichanganya? Yaani hii kweli ni changamoto. Kwa hiyo tufanye kazi ya kumtafuta, tumtafute mama mtu sasa. Mtoto kapatikana, mama mtu ndo mtihani. Yaani mwanangu ninavyo.
Unachoshangaa ni nini? Siku zote ukipanda mahindi shambani yakiota usishangae. Hichi ndicho ulichokipanda. Wewe unajifanya mwizi sana, si ndivyo? Wizi wako ushaanza kukulipa sasa.
Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, sio siri linanipa tabu. Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu ni urithi toka kwa mababu.
Masailo vipi?
Shani. Wewe umefikafikaje huko? Umefikafikaje huko? Wewe tulikuwa tuko wote kule. Natembea nikasikia nimeitwa nyuma. Nimegeuka nyuma. Sauti kabisa ya Sarwat. Sarwat huyu huyu mwanangu. Nageuka nyuma hivi. He? Naongea naye na nageuka nikwambie sasa wewe, haya Shani, Sarwat huyu hapa. Bwana katokea ule mbaba aliokuja hapa siku ile kuja kudai pembe jana ule. Katokea ule mbaba yule yule. Akaniambia, "Oh, wewe si mwizi. Endelea." Sasa nashangaa nageuka tena nikushike mkono tukimbie, wewe sikuoni. Umefika fikaje huku? Tulikuwa wote kule. Shani, mbona unanichanganya na wewe?
Masailo, tumeenda wote. Si pale uliniambia mimi nibaki nyumbani?
Mimi nimesema hivyo mimi saa ngapi? Wewe, si tulikuwa wote kule sisi?
Hapana. Pale ukaniambia mimi nibaki, wewe unaenda kumtafuta mtoto.
Shani, sikia nikwambie. Hili tatizo sio la kulichukulia poa. Sawa? Hili sio la kulichukulia poa. Umeona kilichotokea mle ndani? Umeona kilichotokea mle ndani? Sasa hapa inatakiwa tufanye kitu kimoja. Sijui tuende kwa mganga, sijui. Sijui tufanyeje?
Masailo, kwani lile pembe mlichukua wapi?
Lile pembe barabarani hapo kuna duka moja la wakala, ndipo tulipochukua hilo pembe.
Basi twende sasa hivi.
Sawa, wazo lako sio baya, lakini tufanye hivi. Hapa hatuwezi kuondoka wote. Tumetoka kidogo, tuna mtu kaingia ndani pale. Sasa tukiondoka wote kuna uwezekano tukakuta vitu vyote vimeibiwa ndani au tukakuta mazozo mengine makubwa zaidi ya hilo. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa tukaondoka wote, alafu mtoto akaja. Akitukosa mtoto hatuweza kukaa hapa, itakuwa ni mtihani mwingine. Cha msingi na cha sekondari hiki hapa. Na kuomba wewe ubaki. Ili mimi niende nikatafute namna ya kukutana na huyo mtu, kama kumuomba msamaha nimuombe msamaha, otherwise nimtafute mtoto, nikimpata mtoto nimchukue nirudi naye nyumbani. Umeelewa vizuri?
Masailo, lakini mimi naogopa kukaa peke yangu.
Wewe Wewe usiingie ndani. Kaa hapa hapa nje, usiingie ndani. Ndani ndo kuna majanga. Wewe usiingie, kaa nje mpaka mimi nitakaporudi. Tunafanyaje sasa Shani? Tunafanyaje Shani? Tunafanya nini? Hakuna namna. Hakuna namna hapo. Acha mimi niende. Sawa?
Sawa.
Ah, nenda pita pale. Nenda nyumbani. Nenda pale. Nenda, wewe nenda kae pale. Kuwa na amani, narudi sasa hivi, sawa? Hey. Hapo nimepatikana. Hapo nimepatikana. Yule bwana kanipata. Sasa tunafanyaje?
Ndio maana nimekwambia Masailo, haya ni mauzauza. Haya ni mauzauza. Tusipokuwa makini.
Hebu ngoja kwanza. Shani, hili swala nimeshaona linaelekea pabaya. Sasa cha kufanya, Mungu wangu, hebu chukua mkeka tukae hapa. Chukua mkeka tukae hapa.
Ah, sawa.
Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, sio siri linanipa tabu. Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu ni urithi toka kwa mababu.
Rade, Rahat, Stratet, Hash Rahat, Rahat Rahat Rahat. Nawaomba mtusamehe mzigo wenu tuliuleta, lakini umekwamia njiani. Naomba mtusaidie ili mzigo uweze kufika salama, kwa sababu hata sisi tunaendelea kupambana, lakini tunahitaji msaada wenu, kwa sababu tunajitahidi sana, lakini tunahitaji pia msaada wenu. Mtusaidie, kwa sababu sisi pekee yetu hatuwezi. Tunaomba msaada wenu.
Rahabishet. Rahando Arabasweshet.
Moyo wenye tamaa unaponza akili na mwili. Moyo wenye tamaa unaponza akili na mwili.
Shani, ni mara chache sana kwa wanaume kufanya hili tendo ambalo mimi nalifanya sasa hivi, lakini kutoka moyoni nakuomba unisamehe sana. Nimekosea, ninakiri yote haya mimi ndo nimehangaisha, yote haya mimi ndo nimeyatengeneza kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Leo sijui mwanangu kwa alipo anakula nini, sijui huko alipo mwanangu anafanya nini, sijui yuko wapi. Najaribu kuwaza nisipompata mpaka usiku wa leo mimi nitalala usingizi wa aina gani? Shani, mke wangu, nisamehe sana. Najuta. Najuta mimi, najuta mimi leo mimi Masailo mimi najuta. Laiti kama ningelikuwa na kusikiliza mawazo yako na ushauri wako, yote yasingetokea. Lakini kukebei mawazo ya mwanamke, haya ndio madhara yake. Sijui mwanangu yuko wapi sasa.
Masailo mume wangu, huu sio muda wa kulaumiana, sio muda wa kuomba msamaha. Tunabidi tukae tutafakari, Tunampataje mtoto? Tunamalizaje matatizo haya? Haya ni matatizo makubwa, sio madogo. Usijilaumu sana, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshiriki. Mara nyingi umeiba na mtoto, umeleta hapa nyumbani na mimi nimekula. Masailo, kwa hili mimi siwezi kukulaumu. Vitu vingi sana umeleta na mtoto ndani ya kuiba, na mimi nimeshiriki kuvitumia. Kwa hili siwezi kukulaumu sana, kwa sababu japokuwa nilikuwa nakuonya, nilikuwa naona sio zuri. Vitu vingi sana umeleta ndani na mtoto wako, na mimi nimeshiriki. Siwezi kusahau hayo yote ya nyuma kwa kosa hili lililotokea leo.
Shani, mimi ni mwanaume, mimi ni mtoto wa kiume. Sikubali. Nitafanya lolote, nitafanya chochote. Lazima Sari watu wangu watarudi. Tayari imani yangu imeanza kunipeleka kwenye masuala ya kishirikina. Huu ni ushirikina. Huu ni ushirikina Shani, lakini tutashinda. Siwezi kukubali mwanangu kila rahisi hivi. Mimi ndo nililianzisha na mimi ndiye nitakayelimaliza. Siwezi kukubali hata kidogo.
Amka.
Nia. Nia. Vipi?
Kuna vitu haviko sawa.
Kuna vitu vipo sawa?
Ndio.
Vitu gani?
Ina maana hujasikia chochote?
Mimi sijasikia. Kuna nini?
Wakati niko ndani nimesikia lile pembe linalalamika. Yaani limepiga kelele kubwa sana. Mimi nilijua wewe umesikia kwamba wenzake kule lilipo linazalilika. Nadhani unajua kwamba ili atende kazi inatakiwa yakutane pamoja. Sasa wenzake bado liko kule nje na halijafika mpaka sasa hivi.
Ni kweli nalifahamu hilo kwamba yale mapembe lazima yawe mawili ndio yafanye kazi, lakini tunafanyaje?
Mimi hata sielewi. Mimi mwenyewe naanza kuchanganyikiwa sasa.
Sasa Nia, uelewi vipi? Kuna nini ambacho ukijui?
Hivi unahisi kwamba itakuwa rahisi kweli?
Itawezekana.
Na vipi kuhusu ile nguvu niliyokuambia ambayo nilihisi kwamba ipo? Kuhisi kama inaweza ikawa kikwazo.
Hapa kuna jambo linatakiwa tufanye Nia. Na najua itawezekana tu. Kwa nini tushindwe?
Okay.
Habari zenu?
Salama bwana. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Shezad. Naishi hapo kwa mzee Shomari. Maana hapo mimi ndo nilipopanga. Nikaona ni vyema kama binadamu mwenzenu kuja kuwapa pole. Maana matatizo aliyowakuta ni makubwa sana, ila ukiangalia ni kama madogo. Msiache kupambana, maana hili jambo ni kubwa sana.
Nashukuru ndugu yangu bwana. Ndio hivyo, majaribu yametukuta, basi ndio hivyo bwana. Tupo tu hapa na mwenzangu huyu tunajaribu kuwaza na kuwazua tujue tunafanyaje, lakini kiukweli tuna mtihani mkubwa sana kaka.
Kama nilivyowaambia, kwa kuwa kuna jambo lolote msisite kuniona, kwa sababu mimi naishi hapo kwa mzee Shomari. Ila hili jambo lenu mwenalo makini sana.
Bwana sura yake ngeni, sijawahi kumuona sehemu yoyote. Lakini kinachonishangaza zaidi, amejuaje taarifa zetu?
Ni hata sijui, kwa sababu mimi na wewe ndo tunaijua hapa. Hakuna mtu yoyote anajua kama mtoto amepotea.
Hapana. Yule bwana itabidi tumfikie, kwa sababu amenielekeza nakaa hapo nyumba ya hapo. Sasa nyumba kwa Mzee Shomari si hapo tu, nyumba ya kwanza, ya pili. Lakini ile nyumba haina wapangaji. Ile nyumba sio wapangaji, nyumba ni ya familia. Sasa ni mpangaji. Tutajua. Sawa, tutajua mke wangu.
Yaani kila siku nakwambia, kila siku nakuelekeza, unataka kuniharibia familia yangu. Sasa leo nataka ufe. Tena ufe kabisa. Sitaki nione familia yangu inaharibika kwa sababu ya kwako wewe. Nakuua. Kufa! Yaani leo kufa.
Shani, tafadhali usiniue. Usiniue Shani. Lakini Shani, mimi nimefanya kosa.
Mwanaume usikii kabisa. Mwanaume gani asiyeelewa? Kila siku nakuelekeza wewe ambaye huelewi. Leo nakuua. Bora uondoke, upotee kabisa nisikuone.
Shani, nakufa. Bas, bas Shani. Shani nisamehe.
Leo unaenda kuzimu, ukakutane na dhambi zako zote ulizozifanya duniani. Ondoka, yaani nakuua.
Shani, unaniua kwa sababu
Kufa kwenye ulimwengu. Potea kabisa. Sikuhitaji tena.
Basi nisikilize. Nisikilize. Usiniue! Shani, nimeota ndoto mbaya sana. Ndoto mbaya sana.
Ndoto? Ndoto gani?
Eti ni moto umenikaba. Lakini umenikaba afu unaniambia maneno makali sana. Nife. Kufa. Umenipotezea mwanangu. Umenipotezea mwanangu. Unataka kuniharibia familia yangu sijui nini. Yaani nini Shani?
Mimi nimekukaba?
Ni wewe kabisa, ni wewe kabisa Shani, ni wewe kabisa. Umenikaba.
Unajua vitu mimi sijielewi.
Itakuwa ni nini?
Haya ni mauzauza. Yale yanatuvuruga wote wawili, yanatuchanganya. Muda sio mrefu umeniambia tunaenda huko kwa chako. Angalia umeniacha nyumbani. Sasa hivi tena unasema umeniona tena kwenye ndoto. Kaba. Mbona mambo ambayo mimi sielewi kabisa?
Shani, mimi nafikiri kuna roho inaniandama, sio bure. Kwa sababu haiwezekani. Nimeota kabisa, sikuongopesha. Nimeota hapo unanikaba na umeniambia maneno mabaya sana. Sauti ni ya kwako, mwili ni wa kwako, kila kitu ni cha kwako. Koo limenikauka, nasikia kiu cha maji. Ngoja nikachukue maji ndani.
Subiri nikakuchukulia.
Eh?
Subiri nikakuchukulia.
Unaenda kumchukulia mwenyewe? Ah, sawa. Wewe usikii sauti?
Sauti? Hii ni sauti ya Sali.
Baba.
Hiyo sauti ni ya Sali.
Mama. Baba.
Sauti ni ya Sali inatokea ndani.
Mama. Nipo huku. Njoeni mnichukue.
Pembe la dhahabu sio siri linanipa tabu. Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu ni urithi toka kwa mababu.